Kitu ya kuongea sana, lakini wao wamefanya vizuri hapa, watulie, waangalia, wanajua mpira wanafanya vizuri, maagent wanakuja, watu wajinga wanakuja, sio kila mtu anakuja karibu, wanataka maisha yako ende mbali, unajua. Lakini wewe mwenyewe utulie, unafunga magoli leo, unaweza kuenda sehemu hujafunga sana, unaweza kuenda sehemu nyingine mambo hajakaa sio nzuri, lakini wewe mwenyewe kwenye kichwa lazima ujue. Nafikiri saizi wao wamefunga magoli, watu wamekuja sana, sababu Tanzania ligi yao iko sana kwenye mitandao, sijui nini, watu wanafuata wachezaji wao, watulie, wafanye mambo kwa utulivu, wakae, inshallah wapambane tena, mambo nakuwa nzuri.
Ndio, Mayele amefanya vizuri sana, amekuwa mfungaji bora kwenye kombe la shirikisho. Na ofa nyingi zimekuja mezani. Mnazungumza nini? Amekwambia nini?
Hamna, mimi siongea naye ile mambo yake binafsi, kama iko na mambo anataka kuniambia, naomba naweza kuongea naye mambo mengine, lakini mimi nilisema tu kwa jumla kwa kila Wakongo ambayo wako hapa. Unajua hapa Tanzania unaweza kuonekana kama star kubwa, lakini mwisho wa siku kama wanakukataa unarudi kawaida. Kwa kweli waone kama wao wanafunga magoli, wao wanacheza vizuri, wafikirie kama fulani, wakuwe waendelea na concentration. Nafikiri mimi napenda sana Fiston sababu iko dogo moja anaelewa, iko na sijui what is and Swahili baada ya focus, iko mtu ambaye iko mpole sana, unaongea naye kitu anaelewa, ndio vizuri kuna maisha.
Focus.
Kuna watu wengine wanapata mafanikio wanakuwa na kichwa ngumu, unaongea naye kitu anafanya kama anataka, lakini inshallah waendelee, wamefika finali, wapambane inshallah next years wanaweza kuchukua kombe, kila kitu inaweza kuwezekana, wapambane tu, Mwenyezi Mungu anajua, sisi tupo tu tunaangalia.